Washikadau wakuu kutoka serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti ya Tana River na mashirika mbalimbali leo wamefanya kikao cha pamoja kujadili mbinu shirikishi za kukabiliana na athari za mafuriko kaunti ya Tana River. Mkutano huo umeongozwa na kamishna wa kaunti Mohamed Nur na gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godhana, ambapo ametathmini hali ya mafuriko ilivyo kwa sasa na mikakati ambayo tayari wadau hao wameanza kutekeleza kupunguza athari za mafuriko hayo. Kufikia sasa watu watatu wamepoteza maisha kaunti ya Tana River kutokana na mafuriko, huku zaidi ya familia 8,000 zikiathirika.
Mnajua hapa Tana River maji yote ikitoka juu huko inakuja hapa chini, na so leo tumekutana hapa kuweza kuangalia vile tunaweza kusaidia watu wetu, na pia kwa vile tumeambiwa kuna mvua ingine pia inakuja, tuweze kujitayarisha kuona kwamba hakuna mtu anaathirika anakufa. Kufikia sasa tumepoteza maisha tatu kwa sababu ya maji, na tutaka kupoteza maisha ingine. National government imeweza kutuma chakula kusaidia hasa wale wameathirika. Tumeletewa mchele, mabati, kuna hata kitchen utensils ile masufuria na nini ya kutumia. Pia kutoka Child Welfare ambaye ni idara ya serikali ya national government wameleta karibu mattress 2,000, mahindi, mchele, chakula kila aina kuweza kusaidia watu wetu kustahimili hiyo shida wanapitia.
Gavana Godhana amebaini kwamba usafirishaji wa msaada kwa njia ya ndege katika maeneo kama vile Pamba na Sakone ambako barabara zimekatika umeshang'oa nanga, huku serikali ya kaunti ikianza mchakato wa kurekebisha barabara mbalimbali na kuelekeza maji ya mvua katika mitaro itakayoelekeza maji hayo mbali na sehemu za miji na vijiji.
In terms of drainage ambayo tunayo hapa, we are looking at Bura, we discussed Bura, we discussed Kipini. There is already a contractor kule Kipini who is doing some backfilling hardcore material. We are doing part of it hapa kwa hizi barabara zetu ili ziweze kupitika haraka. We have a contractor on site kwa ile njia ya Ndampia, we have another one kwa hii njia ya Emmaus. We are looking at another one wa kupeana hapa ya Kone. We are thinking about now diverting all the water ambayo inakuja, ambayo ni nyingi tayari. Tumekubaliana hapa and we are having a side meeting between county, KeRRA, NYS, NIB, NDMA kuona vile tutadivert maji ya Mto Galole so that instead of going towards bridge ile imevunjika, we divert the water iende iingie kwa ile Mtile na iende, and even in Dayate we divert water from kule juu iende ingie the same Lagamtile so that drainage of water ya hii town isiwe tatizo.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.